Tumejaribu kusukuma hii serikali. Ha? Tumejaribu kusukuma hii serikali. But sometimes inafika time unasema huwezi bembeleza punda kwa mteremko. This government keep making mistake every time and again. Na imetufikisha hapa, hata kutetea serikali imekuwa ngumu. Kutetea hii serikali imekuwa ngumu. Wacha nianze hapa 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 Nairobi. I'm the supporter number one ya Raila Amolo Odinga. Na kama zile vitu tuliona jana ndio Sakaja atakuja nayo hapa. Siogopi kusema that Tim Wanyonyi atachukua hapa mapema asubuhi. Na sisi hatuogopi kusema hiyo kwa sababu hatuwezi weka gavana hapa. That wengine wamejua alifanya hivi akapata diploma, na hiyo diploma pia si ni ya Uganda. Form 4 pia tunasikia sijui alimaliza akapata ile kitu alipata. Na huyo ndio anakaa kwa ofisi. We have to change our thoughts in terms of voting. Hatuwezi piga kura hapa kwa sababu ya emotions. Na tuko kwa hizi mistake kwa sababu wengine walipiga kura na emotions. Gen Z wametoka saa hii. Saa hizi youth tumeona jana youth wakipigwa hapa, ati watu wameletwa hapo ya kuprotect mali. Wale wao wenyewe ndio wamekuja wakarob watu. I personally, my friend alikuwa robbed. Mimi nilikuja hapa nikatembea hii town nikaona hadi kitu saa 5 hivi, nikaona hii sasa ni wale watu wako na marungu peke yao. Na hiyo ndio tunaanza kufundishwa hapa. Hata Moi alianza kushika mtu mmoja ama Kenyatta. Ruto alituambia wakisaini MOU na Raila Amolo Odinga that hizi tunaangalia hapa judicial killing itakuja kuisha. Na sasa hizi ndio inaongezeka. Sasa wanasema kama youth wamesema wataka kumaliza na hii ya Ojwang, tuanze ya Kariuki. Na itaendelea hivyo, tukimaliza ya Kariuki tuende kwa mtu mwingine. Tukimaliza hivyo tuende kwa mtu mwingine. Nao viongozi wanakaa tu parliament pale, hawezi make laws. This country need a reform. Na inaanza na sisi. Tumeona Ong'ondo Were alikuwa ameuliwa hapa, which is so bad. Viongozi wamelia, wamelia, hata watu wakubwa wanafaa kutuongoza wako na handkerchief na makamasi tukiangalia. Hapa sasa wananchi ndio wamelazimisha kwenda huko. We can't continue like that. And we want to tell Sakaja, Johnson Sakaja. Na najua kuna watu wake hapa. Na wanakuanga na vitisho kidogo ati yeye ukikuja hapa kusema Sakaja unaambiwa utatoka town. My friend, kwani wewe pale naishi huko wewe ndio unanilipia unaniambia saa zile naenda na saa zile siendi. Hatuwezi endelea hivyo. Tell Sakaja hao watu wamewaleta, hata unasikia ndugu zetu wakiongea hapa mayouth wanasema kila mtu sasa jitetee. Mimi wewe kama unajua Masai siku hizi pia wanauzanga kisu hadharani na panga. Na nimesikia wanauza kwa bei rahisi. Hizo ndio fikra ndio watu wameanza kuwa nayo kwa sababu huwezi kuja kulinda watu tunapiga na rungu. Kuna jamaa hapa jana alipewa 1000 na kashikwa na hao vijenzi. Ule ndugu yetu kwa sababu alikuwa na rungu hakuna mtu alimuonea huruma. Heka heka inasema maybe alipigwa vibaya. Unajua mtu akikupiga teke kwa roho. Si kitu, roho ndio mwili my friend. Na hata unaambiwa usiweke kwa roho because roho ndio mwanadamu. Yeye ndio ina pump ile hasira zako, ujinga yako yote inaenda kwa akili, inaenda kwa kama hii ya Sakaja, hii roho yake ifanyi kazi mzuri. Ina pump ujinga yote inaenda kwa akili na chini. Which is so bad. So kama government they are truly, however una support ama support, this is the life of people. Kama government truly wanataka hii government inaendelea vizuri. Officials should stand na wajue wanataka nini. Polisi hawezi kuja tu ku escort watu hapa. Unapata wanakaa pale, tumekaa hapa wanatupigia tear gas. Sisi tujakuwa harmed. Na wale watu wamekuwa harmed wakiwa na rungu, sijui Kiingereza ni wasumbua harmed na nini ama ndio elewi. Wana escort. And the same people that the problem that you have, pale Ojwang alikufa hapa OCS. Akashikwa. The same OCS ndiye analetwa hapa kukomanda hapa town, ati ana escort watu wengine. Na interim ndugu yangu, akili ndio hakuna nini. Na tunawaambia serikali in fact wakati wanaenda kuchukua polisi, waanze kuchukua watu wamesoma wanaweza tumia akili kidogo. Hawa watu walichukuliwa watu wa kitambo, hawa wazee wanaletewa hapa, sijasema vibaya. But kuna hii masomo pia ni muhimu. Unajua saa hizi ukichukua cadet na uchukue mtu alichukua kiwanja different. Before uende kwa kiwanja, even if you see the development countries, lazima uambie ulisoma nini, at least waone kama akili you perform. And lastly, nataka kuambia wanasiasa, hatuwezi kukua ati sisi mnaongojanga tu kwa social media kuincite watu hao wamefanya vibaya, twendeni kwa barabara.
Tunataka kuona wanasiasa wakina Rigathi Gachagua, wakina Kalonzo wakiwa hapa kwa maandamano kesho, ndio tujue tusimame na sisi. Wawezi kuwa tu ati wana incite wa Kenya, wanaanza kuambia Rigathi akuja hapa kwa barabara tuone yenyewe vitu anaandika kwa mtandao, yeye pia anataka. Tunataka kuona Kalonzo akikuja hapa kwa barabara. And that's why ilikuwa na Raila, si alikuwa anatoka na watu wake kwa barabara. I'm support of Raila. Raila kiita maandamano leo, unamuona juu ya gari, hata tear gas imekula. Si kuongoja mtandao unaweka vijana wawili watatu kuandika ati wamefanya vibaya, wamefanya vibaya. Kufanya vibaya lazima tuwaone. Hiyo ndio tunaona tuko na solidarity na nyinyi. Na msidhani ati kura yenu tutawapatia hata tukiwa na nyinyi. Saa hizi Gen Z na speaker amesema hapa vizuri. Kila mtu ajitokeze. Mimi nilijaribu ile wakati na bado hii inaenda kuchukua. So it's not a surprise. Hao viongozi wasituletie ujinga. Na hata ule jamaa tuliona jana anaitwa Kariuki huyo ameshutiwa. Sijui ni El, sijui Joshua. It's so bad kama mtu anauza mask anaenda kushutiwa. Mimi hata au media wetu unaona polisi anatumia kini. Anagonga press. Na huyu jamaa amevaa kiti imeandikwa press. My friend, are you normal? Na speaker nikimaliza, tukiendelea hivi then hii country naona kama itakuwa mbaya. Na mimi nasemanga hapa then basi itabidi tuharibu hii country tuanze kujenga mpya. Polisi akuwe enemy ya mtu mwingine, we polisi pia kuone kama enemy. Kila mtu mwenye nguvu, wale watabaki wataishi. Hatuwezi kuwa nao polisi ukienda kwa barabara wakiona gari yako wanaweza kuambia mara hii hadi polisi anakuuliza full tank ama half tank. Ati half tank unashikwa. Is that a country? Hatuwezi kwenda namna hiyo. Tunaona huko mtaa polisi kazi yao ni kuchukua tu kwa hizi liquors ndio wanachukua pesa hata hapa town ati wanatulinda. Hatutaki kitu kama hiyo, and we need to this message should reach the Inspector General Kanja. Ukiona tukisema hapa ati deputy inspector wake aende, haimaanishi ati epe. Hata wewe uko kwa barabara, hata Koome si alienda. Na watu walisema oh, Koome mara nini? Koome si alienda. Hata Kanja kama atafanya kazi ataenda. And that, in fact it's not the secret. Hata wakitaka kunichukua leo wanichukue, wataniua, bado niko na kijana, bado ataendelea dandai mwingi. So we are not afraid of this. I'm just concluding saying this. We need a country that we can be proud of. Hatuwezi kuwa country that rais anangoja tu kutoa condolences na kutuma pesa. We need a working opposition that wanatoka na sisi kwa barabara for solidarity. Si maneno ya kutuambia hapa ati yeye mara nini. Tumeachana nayo, na kwa hayo mengi Mungu awabariki. Na mimi nakwambia, mimi hata wengine wanameniambia ni babu, lakini babu hajatangaza. Mimi niko kwa timu Wanyonyi na nitasukuma timu Wanyonyi kwa sababu nimejua na akili. Na si kwa sababu ni Mluo, mimi ni Jaluo. Na msikuje kuniweka kwa sababu mtu Mjaluo nisukume. That's tunasema emotional voting. Tupigie mtu anaweza badilisha hii. Tukianza kuangalia historia za wengine, hata kwa debe hawezi fika. Asanteni.
Habari zenu wanabunge. Naona mmenyamaza sana, lakini wacha niseme kidogo nitoke. Mimi sitaki kuunga mtu, sitaki kusema kitu yenye itakufurahisha. Kitu yenye nataka kusema ni kitu yenye itasaidia nchi. Mimi naambia kila siku, hata upige kelele tusipige, kuna njia moja lazima tufanye kama Wakenya. Hii maneno ya police brutality ilianza kitambo, lakini sisi kama Wakenya tujakaa chini tuone ni nini inaleta shida. Juu tutapigia Ruto leo, tulipigia Uhuru kilele, tulipigia Kibaki kilele, hata Kenyatta, lakini hatujaangalia ni nini inaleta shida. Every regime inalilia maneno ya polisi, tunalilia maneno ya polisi kama tuko nje, lakini tukishaingia kwa serikali tunasahau au mapolisi walikuwa wanatunyanyasa. Kitu yenye tunataka tufanye kama Wakenya, nimesema sitaki kusupport anybody, be it government whether opposition. Tufanye hivi kama Wakenya, tusukume ma MPs wetu pale kwa parliament. Hizi reforms ya polisi tufanye namna gani hizi vitu isifanyike tena? Juu tulikuwa tuna demand maneno ya justice ya Ojwang, ingine imetendeka jana. Tutaendelea namna hiyo? Kila siku tuna depend, tunalilia maneno ya justice. Sasa hiyo ndio kazi yetu. Si tutafute permanent solution, tutafute permanent solution, si ati tunakuja hapa kila siku justice, tuvae mask, Sijui ifanye nini. Hii haitasaidia nchi juu kila regime yenye inakuja inakuja na zake. Niliwaambia tukitengeneza reforms za polisi vizuri, hata tukichagua mwendawazimu president, haitakuwa maneno ya uuaji katika nchi. Tafadhali wa Kenya, tufuate njia mzuri. Hii maneno ya kelele kila siku, oh, sijui justice, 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 up to lini? When? Tufate permanent solution. Asante sana, Mr. Speaker.
Thank you, Sergeant. Thank you, Sergeant. Tukuje tu dakika chache chache juu watu ni wengi sana.
Haya, bunge power. Bunge power. Kama.